Jeff, wewe ni mwalimu ama ni mharibifu wa wanafunzi?
Kwa nini unasema hivyo mkuu? Mimi ni mwalimu, tena mwalimu mwadilifu. Nafundisha vizuri na wanafunzi wengi wananipenda. Na kutokana na upendo ninaopatiwa na wanafunzi wengi, walimu wengi wamekuwa na wivu hapa chuoni, hasa mwalimu Habiba. Hataki kabisa ninapofundisha niweze kuwa na furaha na wanafunzi ambao ninaowafundisha. Anataka niwe mwalimu wa kununa kila wakati, jambo ambalo haliwezekani. Mwalimu, wewe una taaluma ya ualimu, unaelewa hili swala.
Yaani kabisa bila aibu unataka kunidanganya mimi. Unaniona kama vile mimi ni William sina akili timamu. Nimekaa katika taaluma ya ualimu kwa muda mrefu. Jeff, huwezi kunidanganya kitu chochote. Umekuwa ukiwachezea wanafunzi, na ninasema hivi, siwezi kukuacha. Ni lazima uwajibike katika hayo ambayo umeyafanya. Sio kitu kizuri hata kidogo. Unaiharibia chuo chetu jina
Ina maana mkuu wa chuo unaamini uvumi ambao umeanzishwa na Habiba? Mkuu wa chuo, hebu chunguza kwanza jambo hilo ambalo unataka kulifanya. Mimi sijawahi kufanya kitu chochote. Unajua mtu mwema huwa anapigwa mawe sana, lakini yule mwovu huwa haonekani. Habiba anayetongoza watoto wa kiume huku asubuhi na jioni haonekani. Jeff ambaye anawafundisha watoto namna ya kujitambua ndiye ambaye anaitwa mbaya.
na kusimamisha chuo kwa muda usiojulikana, wakati nikiendelea na uchunguzi wangu.
Nitakula wapi mwalimu jamani mimi? Na wewe mwanafunzi ambaye unafanya vitu vya ajabu huko mtaani, unaitwa na mkuu wa chuo. Wewe si unajidai wewe unajua sana kuongea? Muhuni mkubwa wewe. Unakaa unajiuza, unakuja shuleni hapa kama vile mtu ambaye kweli amekuja kusoma, wakati tunajua wewe sio mwanafunzi. Una kazi nyingine zaidi ya wanafunzi. Zuwena, wewe ni upaswi kuwa katika hichi chuo hata kidogo, hata kidogo.
Hivi jamani, kwa nini wewe una matatizo gani? Mbona unanifuata sana? Natumia kiungo chako ama natumia kiungo changu? Umeshanigaia sifuri langu lenye macho. Sasa unachonifuatilia kitu gani? Maisha yangu mimi wewe yanakuhusu nini? Huyo mwalimu mkuu wa chuo anataka nini? Au naye anataka nimpatie dozi? Maanake naweza kumgaia dozi kutwa mara tatu. Lakini ninachoogopa ni msiba. Umenisikia Biba? Sikuogopi hata kidogo. Na hata huyo mkuu wa chuo simuogopi hata kidogo. Situmii kiungo cha mtu. Zinazoumia ni sehemu zangu za siri na sio za mwalimu.
Hivyo unajua unachokiongea? Unajua utakuja kujutia hicho unachokifanya. Zuwena, mimi naweza nikawa na kuongoza tu njia, lakini ipo siku utakaa na kulia na kusaga meno kwa sababu hujitambui. Zuwena, wewe ni msichana mdogo, badala ya kutunza usichana uliokuwa nao, mwili wako ni kama hekalu. Watu wanatamani wawe kama wewe, lakini leo hii hawapo. Unaelewa umepewa umuhimu kiasi gani na Mwenyezi Mungu?
Hebu tizama huyu mwalimu kichwa ngumu. Umetoka kwenye habari za ualimu sasa hivi umeingia kwenye habari za uhubiri. Unamhubiria nani hapa? Hekalu hekalu, umeliona limejengwa hapa? Huu ni mwili wa Zuwena. Naitwa Zuwena. Hakuna hekalu hapa. Mimi sio nyumba. Unanikosea adabu wewe. Sikiliza nikwambie mwalimu wa Biba. Mimi nimeshakwambia sikuogopi. Kaa katika mipaka yako. Wewe ni mwalimu, mimi ni mwanafunzi. Tena nakulipa wewe. Kwa sababu nisingelipa ada wewe ungelipwaje? Mwangalie na mashavu yake kama amepasiwa na pasi.
Usinitusi we mwanafunzi, huwezi kunitusi namna hiyo.
Kwani utafanya nini? Mama, unanipigia nini lakini? Nini lakini?
Hebu nisikilize nyangumi mkubwa wewe, ulikuwa wapi wakati yule baba wa watu amekuja hapa na kuweza kuzungumza? Wewe ulikuwa wapi? Huyo baba wa watu kwa nini unamchezea mchezo? Nilishakwambia nini wewe Nana? Kwa nini unataka kunizalilisha wewe? Unajua hali yetu ya maisha. Nimeshakwambia kwamba bila yule mwanaume hatuwezi kuishi. Hulioni hilo? Yaani unashindwa kuwa na yule baba, baba mzuri kabisa. Unashindwa, kinachokushinda wewe kuwa na yule baba ni kitu gani? Unahangaika nao vijana wanavaa visuruale vimechanika, vingine vimewabana, ambao hawana kitu chochote, wamebeba kichwa kikubwa tu.
Yaani mama, unanipiga kwa sababu ya yule mzee? Yule mzee ambaye mimi mama yangu mimi sikumpenda mwenyewe kwa nafsi yangu. Mama, mimi yule mzee simpendi. Na nimeshakwambia hivyo mara kadhaa.
Unataka nifanye nini mama? Kama unamtaka huyo mzee, si uwe naye wewe?
Funga mdomo wako wewe mtoto, hujui ni kitu gani ambacho unachokisema. Umesikia wewe? Hutoniambia hivyo vitu ambavyo unaniambia sasa hivi, kwa sababu mimi ni mama yako mzazi. Naona mbele yako kutakuwa kuna giza kubwa sana, na kama kuna mtu ambaye anakudanganya mwambie sitotaka kumuona hapa. Na kama unataka kuikosa radhi ya mama yako, endelea kufanya vitu vya ujinga. Nimesema mtu pekee ninayemtambua katika hii familia yangu ni yule baba ambaye amekuja kunitoa kwenye shida, akanipa nguo na akanipa chakula.
Kama kweli mama ungekuwa unanipenda, ungenijali. Usingenisukumia kwa yule mzee. Ndio unajua tuna maisha magumu. Naelewa yule mzee ni sababu ya sisi kuwa hata katika nyumba hii. Lakini mama, mimi simpendi yule mzee. Nikwambie mara ngapi? Mama, kila nikikwambia hakuna kitu chochote ambacho unachokielewa. Najua umaskini ndio ambao unaofanya kwamba tuendelee na yule mzee. Lakini tambua mama, lile sio chaguo langu hata kidogo.
Chaguo utalipata mbinguni. Nataka ukamwombe yule baba msamaha kesho. Alafu wewe msichana, sikupendi kama kitu gani? Wewe ndo ambaye unampeleka ZUWENA puta. Unajidai ni rafiki yake. Huna maisha yoyote ambayo unayafanya. Kazi yako wewe ni kujiuza. Hiyo ndo kazi ambayo umeona ni rahisi kwako kuweza kufanya. Shule ilikushinda. Hiyo ndo kazi ambayo umechagua. Badala ya kumwacha mwenzako aweze kujitahidi na aweze kumsaidia mama yake, unamwona mama yake namna ambavyo anavyoteseka, lakini wewe unazidi kumweza kumpoteza ZUWENA. Leo hii amepata magonjwa, wewe utakuja kumsaidia wewe? Eti wewe kichwa panga.
Unajua nini wewe? Tatizo lako ni Sister Makinikia. Unanipigia nini kelele? ZUWENA ni mtoto mdogo, ZUWENA mtu mzima yule. Tena anakula vichwa balaa. Anakula vichwa kuliko hata mimi ninavyokula vichwa. Na ZUWENA ameyataka maisha haya mwenyewe. Anataka pesa. Atazipata wapi? Pesa zinabidi zitafutwe. Unasikia wewe? Napenda shule. Kwa taarifa yako, yule ZUWENA ndo kashashindikana. Huna chochote cha kuweza kufanya. Wewe endelea tu na shughuli zako. Wachana na maisha ya ZUWENA wewe.
Kama mama yako angekuwepo hai leo akakukuta huu upuuzi unaoufanya, sidhani kama angekuwa na furaha. Whitney, umefanikiwa kumuingiza ZUWENA katika huu upuuzi, lakini tambua chochote kitakachomkuta ZUWENA, wewe ndo sababu ya yeye kuwa vile. Nilikuwa natamani sana ZUWENA aweze kufanikiwa, lakini naona inashindikana. Nguvu yako umalaya ni kubwa kuliko kitu kingine chochote. Ila Whitney, tambua kila kitu kina mwisho. Hata hiyo kazi mnayoifanya ina mwisho wake.
Nakushukuru kwa taarifa yako sister. Hebu tuache sisi tuendelee na maisha. We kama usista umeupenda, endelea na usista wako. Kwani cha kwako tunatumia jamani? Kila mtu anatumia kitu chake. Mama yangu kwa aliko yuko proud na mtoto wake. Kwa sababu kazi ninayoifanya, nalipa kodi katika tena maeneo mazuri naishi. Siishi kama wewe, kama digidigi ambaye ametoka kwenye shimo. Hapana, hayo sio maisha yangu. Nadhani ushanielewa. Umesikia wewe?
Ama kweli hutaka ujifunze hata siku moja. Napoteza tu muda wangu kuongea na wewe, mshenzi mkubwa wewe.
Mshenzi mwenyewe kibwengo we.
Yaani namchukia mwalimu Habiba kama kitu gani? Yeye ndo ambaye ananirudisha mimi kuweza kusoma tena somo lake. Unajua mwalimu Habiba ni kama ana wivu. Alimtaka Jefu sana, lakini hakufanikiwa kuwa na Jefu. Jefu mwenyewe ni malaya tu. Kila mwanafunzi anamtaka. Sijui nilijiingizaje katika penzi na Jefu. Nakwambia sasa hivi anaziona rangi zangu zote saba. Alikuwa amezoea kunikopakopa vipesa akiwa hana maisha, lakini kwa sasa hivi atakufa na njaa, tai shingoni tamkaba. Kwa kweli hata mimi simpendi, anauzi sana na ana tabia mbaya. Unajua hata yule ZUWENA naye ana kiherehere. Juzi akawa anakuulizia darasani, nilimchamba, yaani nilimsema kama nini. Kiukweli ngoja nikwambie Jasmine, hilo somo la huyo mwalimu utalipata. Mwalimu mwenyewe yule hana akili, anaonekana kabisa ubongo wake hauko vizuri, unawaza tu vitu vya upuuzi. Sasa Jeff naye ni mtu wa kuanza kugombania. Jeff mwenyewe mbaya kama nini. Unajua wewe usingekuwa rafiki yangu ningesema wewe ni mshirikina. Jeff mbaya. Wewe mwenyewe unamtaka Jeff, lakini hawezi kutembea na pipiro kama wewe. Sikiliza nikwambia Alice, mimi nakuhadisia tu kwa sababu ni rafiki yangu ambaye unanipa sikio la kunisikiliza. Lakini sio kwamba eti nimekuja kukuomba ushauri. Come on. Nikuombe ushauri wewe kama nani? Alice, wakati mwingine wacha kunipamba kwa maneno ya uongo. Na kupaga vipesa sio kwamba nakupa ili unipambe.
Nakupa ili niweze kuzungumza na wewe, uwe karibu na mimi. Najua wewe ni chawa wangu. Nimtake tena Jefu? Hapana, sijawahi kumtaka Jefu. Nawezaje? Basi mimi nilimwona na kichwa kikubwa. Sio kwamba eti mimi nampenda. Hapana, nawezaje Jasmine? Wewe ni tajiri mkubwa kuliko mwanafunzi yoyote hapa. Inabidi uheshimiwe na mtu yoyote asiweze kukutukana. Ni rafiki yangu, unanipa pesa nyingi. Kwa nini nisikupambe? Mimi sio kwamba nakupamba uongo, nakupamba ukweli. Ndivyo ulivyo. Nguvu ya Jasmine inaonekana. Hebu amka twende bwana, maanake hata unachokiongea sikielewi.